Biti hii hapa, wanakuwa wanatufuatanisha na maneno. Wanakuwa wanatufuatanisha na maneno. Itakuwa ni jambo la muhimu. Hii hapa.
Bwana, nitetee Mungu wangu, nisaidie rafiki yangu, nitetee Mungu wangu, nisaidie rafiki yangu, Bwana. Ulisema nisiogope, wewe pamoja nami. Ulisema nisiogope, wewe pamoja nami. Nipitapo kati bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Gongo lako na fimbo lako vitani fariji. Gongo lako, fimbo lako vitani fariji. Nitetee Mungu wangu, nisaidie rafiki yangu, nitetee Mungu wangu, nisaidie rafiki yangu, Bwana. Katika vita vyangu Bwana, usiniache, katika magumu yangu usinichoke, kwa kulia kwangu Bwana usinitupe. Ulisema,
Njooni kwangu ninyi nyote
msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ulisema,
Njooni kwangu ninyi nyote
msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ulisema, nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu ninyi
Ulisema, ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu
Eh bwana, tungali bado pamoja. Zile sauti umezisikiaje kwanza? Umezisikiaje? Tuambie zile sauti umezisikiaje kwanza nyumbani, sababu nakuwa nazikubali. Mimi mwenyewe, Gloria, ulikuwa bado hujajazwa pale?
Yaani nimejaza mais abange remarquer juu mimi sijua hii nyimbo.
Ndio.
Maana ukiangalia ni juu tu video ya kuu. Ukiangalia hata kusura zao vraiment mtafika mbinguni.
Kabisa.
Lakini huko nyumbani mnasikia tu sauti inawainspire, mnaanza omba.
Yeah. Eh bwana, kuna watu ambao wanatufuata kupitia mtandao wa Facebook. Jamaa anaitwa Fiston Mark anasema tuko pamoko kaka Rich. Kuna jamaa anaitwa Innocent Josaphat Lavi anasema direct. Kuna jamaa anaitwa Christelle, hapana jamaa, huyu ni binti. Ii. Huyu ni binti anaitwa Christelle Shobole anasema niko na kufuata Grand RRR. Mkubwa Shobole. Eh bwana, mimi na kama tuko ensemble pamoko tena pamoja. Sasa hapa kama kutakuwa na swali yoyote ile tuandikie, tupigie, tungaliki hapa sababu tuna dakika kama ngapi pale na jamaa yetu hapa kabla sijawaacha hapa. Itakuwa ni jambo la muhimu sana. Wale ambao nawasoma wako na nawasoma kupitia mtandao wa Facebook na naona sura zao hapa. Ndio sura zenu hizi, naona sura ya Fiston Mark, naona sura ya Innocent, pia Christelle, wote nawaona hapa. Kwa sababu tunaandikianaga tu kupitia ile message ya kawaida, lakini hapa nakuwa naona pia sura. Asante pia. Na kuna mtu hapa ambaye alikuwa ashaandika, lakini nilisema kama utatuandikia unatuandikia kupitia 099 29 38 216, 99 29 38 216. Anasema Bonsoir kaka Richa, anasema uniulizie bale bandugu yangu, donc baniambie donc but na filet yabo ni nini? Eske nabo banavize seulement wokovu kwa watu wote ama banachungaka kukua donc baimbaji bakubwa? Eske hana donc atachunga rêve yake? Ni anasema ni Andema Vital kutoka Bagira. Ule ni umoja ule. Kuna mtu mwingine anasema, kaka Richa, ningependa uniulizie benzetu baimbaji kama nani idole wa kila umoya mule, aniambie alifuataka nyimbo ya nani ili aweze donc ikaweza kumuinspire kila umoya mpaka akawa anaanza imba. Anasema ni Akonkwa Eka toka Luhora Chombo. Swali ya umoya aliuliza But na Filet. Yenu ni nini? But na Filet aseme yenu ni nini?
Bon, ya kwanza kama vile dada alikuwa ameshasema, ya zaidi sisi kama Wakristo Objectif yetu principal na but yetu principal ni ile kuokoa nafsi za watu.
Ndio. Ndio.
Sagisi Yesu alituahidia akasema, enendeni ulimwenguni pote mkafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu na mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni mwa ile ile objectif ndio na shie tunatembelea amo. Zaidi ya pili, sisi wenyewe itusaidie kugarder sainteté na shie siku moja twende mbinguni.
Ndio.
Hatuimbe tu kwa kujifurahisha, hatuimbe kwa kutafuta pesa, hatuimbe kwa kuokoa, lakini sisi wenyewe kwanza tuwe na ile certitude ya siku moja twende mbinguni. Baada ya shie tusaidie wengine wenye wanahitaji wokovu, nao tuwafikishe mbinguni. Ku question yake ya pili ama kwa ile ya kwanza, pointi ya pili ndio.
Kabisa. Tunaomba tukue fast sababu wakati pia inakuwa inasepa.
Ndio. Pointi ya pili, kama mtu atezi kuambia swata na kuletea faire part fulani ama anakuomba msaada, si kusema natafuta pesa.
Ndio.
Iko tu kule, lakini kwa kusaidiana. Nitezi kuwa mie siko mwimbaji ama ule akuwe haiko mwimbaji, lakini nakifanya hiyo mchango inatusaidia zaidi kutembeza injili mbele. Kama tulifika hapa ndio sisi makula anaifanya kupitia sisi.
Kutembeza injili wala nyinyi.
Sisi tunaifanya kwa kuimba, na mwingine tukipata anatusaidia kipesa, inatembeza injili haraka sana.
Asante. Asante. Ebane, neno ya mwisho mwisho ili tuende tumalizie kipindi, lakini kuna mtu hapa anasema jambo ni tumsifu Akonkwa. Ni tumsifu Akonkwa, nikisikia wale wa jamaa wajikaze sana, wanaimba vizuri. Anasema ni kutoka Chirundu, kutoka Chirundu.
Ndio.
Chirundu ni kule juu, kule juu Chirundu kabisa.
Ndio.
Bana, sitamaliza kusoma message za sababu ni nyingi. Lakini kwa kumalizia nitaanza kula na dadangu. Dada, kwa kumalizia kwa kitu tulisahau. Kwa kitu tulisahau kidogo. Ulisema jina ni nani tena?
Majina ni Chiza.
Chiza. Chiza, niulize kwanza sababu hapa tunaenda malizia kabisa kwa mwisho. Kuna kitu kiongozi wa kwaya anakuwa anakukera, akikufanyizia unasikia kama vile yani anakukera, lakini si ni mkubwa, unanyenyekea tu na ni kazi ya Mungu, yote ni amene tu. Unakula kala moto vile tu. Kuna kitu alishakufanyizia ukajisikia hii moja haijakaa poa.
Kiongozi wangu ni kiongozi mimi nafurahia sana. Kazi tuko nafanya ni kazi ya Mungu, amkosake mazozano kati yetu.
Unamfurahiaka?
Vraiment namfurahiaka tout à fait.
Usiogope juu iko hapa.
Mwambie kama unamfurahiaka.
Hapana.
Mwambie basi kama unamfurahiaka.
Hapana. Kusema kweli hakuna kitu cha kinanikera.
Ndio, hakuna.
Hapana.
Yeko parfait kabisa.
Iko hakuna kitu. Asante. Dadangu pia kuna malizia sababu tunafika mwisho wa kipindi.
Mie kwa kiongozi wangu
Kuna kitu samwambililia hapa.
haiko si vya grave, haiko vya grave,
Mupe dada, mupe.
Sema tu.
na ni kama vile mzazi kwangu, akikosea naweza kumkosoa.
Ndio. Kakua kanini kale?
Eh?
Kanini kale ambao aliwahi kosea hivi?
Akikosea kimasemi ama kimashauri, bon, haiko mashauri yote ndio ya mzuri, anaweza shauria me huko yenye inakuwa sasa inapita niveau.
Unamvumilia.
Bon, naweza mwambia
Apunguze kushauri kidogo.
anapunguza.
Aregezee. Sasa dadangu,
Mimi kiongozi wangu nampenda sana, yaani ni mzuri.
ngoja kwanza. Unampenda?
Ndio.
Mwambie basi kama unampenda.
Ah?
Mwambie basi kama unampenda.
Kama unamfurahia.
Ah, ndio, nampenda na namfurahia.
Mwambie basi. Unampenda na unamfurahia.
Ndio.
Vyote viwili.
Ndio.
Okay.
Eh.
Sawa.
Ni kwa sababu ndo anatuongoza vizuri.
Kiongozi unasikia?
Nasikia.
Sawa, nakupenda.
Ah.
Okay.
Kiswahili.
Ah, baba.
Kiswahili. Unajua.
Nakupenda nakufurahia.
Alisema Kiswahili si mbili, Kiswahili ni moja tu nadhani. Okay.
Yaani nampenda kama kiongozi.
Asante kiongozi. Twende basi, unakuwa unamaliza pale.
Ah, yeah, hanisirikishake, lakini kuna saa tu naonaka tu si mtu haezi bakia bila kazi kidogo.
Akusirikishake.
Juu mimi napendaka kwani make nione tu iko mshie, iko natuongoza.
Ndio.
Kuko sasa naendaka ku kazi, hata kwa pamoja na shie.
Aki kiufupi unapendaga una namuona tu.
Unaona saa yote.
Ah.
Sasa dadangu nashukuru, lakini nashukuru sababu kiukweli unaonekana unaweza jua ongea.
Ah, ndio.
Mpatie nafasi ya kuwa nahubiri. Ndio, mpatie nafasi.
Atapata.
Kakangu
Na mi kiongozi wangu nampenda sana kabisa.
na wewe pia.
Maki vya mingi vya mzuri vya shanifanyia. Me wenyewe ananichukiza yako mwaiko vya mingi juu tu mi siwezi wekea kuro me.
Ndio.
Ni vitu viwili par exemple.
Okay.
Ya kwanza akinipatia niimbishe yenye mi sipendi, nyimbo yenye mi sipendi, nasikia kukwazika, ananikaza niimbishe.
Anakukaza tu. Asante. Na ya pili
Na ya pili wakati iko wanapana mifano par exemple, mi sipendake
anakupania yako wewe tu. Aende kupania yako.
banipania mifano.
Nipenda kwa example.
Mbele ya wabinti, unaona?
Sipendake.
Asante kabisa. Ndugu yangu, tunamaliza hapa kipindi.
Ndio.
Kulikuwa kitu ambacho kilisalia pale.
Mbo, kitu ya kusalia. Nilisikia swali moya lakini juu ya wakati haitawezekana kila mtu aseme idole wake, sagisi yule aliuliza.
Ndio.
Lakini kama kwaya nayo itaweza kuwa na idole.
Yote.
Ndio kwaya en general. Kwa sasa tunafuatilia nyimbo za Watanzania namna wanavyofanya, za Wanyarwanda wanatuongeza mo kitu fulani inatusaidia wakati yenye Roho Mtakatifu anashusha maneno ndani mwetu.
Kabisa.
Kuna kitu kidogo yenye tunaiga, wenzetu wanashimamaka hivi, wenzetu wanafanyaka hivi, zaidi sana Wanyarwanda na Watanzania.
Kabisa.
Pia kwaya moya ndani ya mji wetu wa Goma, Chandelier, tunawafuatilia sana, tunawafanya kama waidole wetu.
Ndio. Asante bwana, kufikia hapa tunakuwa tunamaliza na moja kati ya kwaya kubwa sana toka Karale. Unajua watu wa Karale wanakuwa wanaogopa. Bwana, kwenda kwenye radio sijui inakuwa nini inakuwa nini, mtusogelee. Nadhani kwamba watawaambia kule, watawahadisia sababu hii ndio kwaya ya kwanza toka Karale ambayo tunapokea hapa.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Watawasogelea sababu Karale kuna kanisa nyingi sana, lakini wao wanakuwa wanaogopa radio.
Sana.
Ndio shida. Mtu anasema bonsoir kaka R3, nimefuata kabisa, kitu ni nzuri sana ila kwenye inspiration yao wanatoa wapi inspiration? Ni Ashuza pa Mkonzi. Naweza ashajibia kweli swali.
Ndio.
Kuna mtu mwingine hapa Kibaza sasa, hapa ndo message inaanza ingia sasa nyingi. Anasema jambo papa journalist, ni mimi Dorcas kutoka Panguba, napenda sana sauti yao. Ya nani sasa? Ya kiongozi, ya dada yetu pale ama dada yetu pale sijui. Napenda sana sauti yao, wanaimba sawa wa malaika. Nawapenda sana kabisa. Napenda nisikie ingine nyimbo yao. Mungu awatie nguvu katika kazi yao. Anasema napenda na mimi nijiunge pamoja nanyi.
Amen.
Asante, karibu sana.
Mupe anwani ya kanisa sababu pale anaweza kajiunga nadhani.
Ndio, ndio.
Inaweza kuwa wapi? Kanisa inapatikana Karale pale.
Ndio, kanisa iko Karale, yulu ya kliniki kupanda kabisa, mwenye anajua ku Centre de Santé Maria, ni hapo tunapatikana.
Ndio.
Chini ya mosque ku Centre de Santé Maria, ukifika pale utauliza tayari unafika.
Okay.
Bwana Emmanuel, nakuwa nakushukuru, nashukuru pia dadangu, nashukuru pia, nadhani kama tukifanya vipindi 3 4 tutakuwa tushajuana.
Ndio.
Unaona tutakuwa tushajuana hapa.
Ndio.
Jina zinaweza nikimbia kidogo, mtanihurumia, lakini hapa tunataka achia kwa dada zetu waende nyumbani, tunajua tena inabidi wakapike kule na vitu vingine, si unajua tena.
Ndio.
Sasa inabidi hapa Emmanuel na kwaya nzima ya La Voix des Croyants, si vile nishaijua.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunakutana kwa siku nyingine. Kitu tutamaliza na nyimbo inaitwa hapa, inaitwa Wastahili.
Ndio.
Mimi ndo napendaga.
Ah.
Nindaga sana Wastahili.
Sawa.
Sana kabisa.
Kila mtu anakuwa na yake.
Sana hii ishaniingia sana.
Ndio.
Gogo, tunarudia na mtu mwingine, si vile?
Ndio.
Tunarudia na mtu mwingine. Hii ni kipindi yako Mtazamo wa Wasanii, na ujua kwamba tuko na wasanii. Inaweza kawa gospel, inaweza kawa mchekeshaji, inaweza kawa sijui na, lakini kama tu ni msanii basi tunakuwa tunarudi naye. Tunamaliza na Wastahili. Tu wazi ya kwamba hii kipindi inapatikana kila siku ya posho, watu tunasema weekend, siku ya leo. Na ujue tu ya kwamba kama kawaida, kama kawa, tunakuaga na hii kipindi inakuaga kila weekend, kila samedi. Na hii ya siku ya leo ujue kwamba tutakuwa tunaanza na moja kati ya kwaya, moja kati ya kwaya kutoka nyumbani. Nikisema kutoka nyumbani maana yake kutoka nyumbani Bukavu, lakini kwa ndugu zangu wa Karale hii itakuwa ni surprise yenu leo, sababu niko na wenzenu hapa wa Karale kutoka mlima wa Karale. Mimi namuitaga Mlima Sayuni Karale na wengine wanaitaga Mlima Sinai Karale. Niko na bonge la kwaya kwa siku ya leo na itakuwa ni baraka sana sababu niko na kiongozi, niko naye hapa studioni. Kwa watu ambao wanatufuatilia kupitia YouTube Sven Media TV, wanatufuatilia pia kupitia Facebook, yani wanatufuata live kabisa kupitia Facebook ya kwetu. Ukiandika tu Sven Radio unakuwa unatufuata vizuri kabisa pale bila chenga, unakuwa unatufuatilia vizuri. Na ijulikane tu wazi ya kwamba kwa siku ya leo vile vile kuna watu ambao wanatufuata sehemu tofauti tofauti toka ndani ya nchi tofauti tofauti kupitia pia Facebook ya kwangu, sababu pia iko live. Ebane, hii ya leo nilipenda kila mtu aione, ndio maana ile pale. Ebane, nilisema niko na ndugu yangu toka Karale na si yeye mwenyewe tu, wako wengi. Unaona? Wako wengi sana toka ndani ya kwaya kubwa pale Karale. Unaona? Bonge la kitu utaikubali sana hii ya siku ya leo. Basi ndugu yangu karibu.
Asante, tushakaribia.
Shakaribia.
Ndio.
Basi nikukaribishe tena.
Nakaribia kabisa.
Ni kwa majina unaitwaje tena kama tutaenda kwa majina za kawaida?
Kwa majina naitika Emmanuel Kapinga Espoir. Naishi tu hapo Karale. Mimi kama kiongozi wa kwaya yetu La Voix des Croyants ya 8e CEPAC ushirika Karale. Kwa ufupi ni hayo.
8e CEPAC ushirika Karale. Ebane, hii leo ni kali zaidi. Niulize, je, hakuna mitikasi ambayo walipitia njiani kutoka Karale mpaka hapa?
Mbo ni embouteillage tu, tunajua sisi sote vya kwetu Bukavu.
Kabisa.
Embouteillage ndio tulikutana, lakini Mungu anatuwezesha tumefika.
Kwa hesabu za kawaida umetumia gharama ya pesa ngapi kutoka Karale mpaka hapa?
Kwa hesabu ni 3000 francs.
3000 francs. Na gisi umekuja na kwaya umelipa ngapi?
Ndio. Maki 15,000 francs.
Hatari kabisa. Bwana, hii ya siku ya leo sitakuwa mwenyewe, niko na mtu ambaye anakuwa namzoea sana, Dangu Gloria. Amjambo kwanza.
Amjambo kaka Rich.
Bwana, unajisikiaje kwanza tuambie?
Yaani nafurahi sana.
Mimi niko najisikia joto kidogo. So unajua tena mji wa Bukavu kwa sasa unawaka moto. Lakini nashangaa kuona unavaa sijui skirt pale, kila kitu poa, unavaa pia jacket, kila kitu poa kabisa, inakuwa bomba.
Kila kitu ni poa.
Kila kitu ni poa.
Ndiyo.
Lakini mimi nasikia vivukuto hivi. Sijui kama unasikia.
Mimi sina kifukuto mimi.
Basi utakuwa unagonjwa. Basi utakuwa mgonjwa.
Kabisa.
Utakuwa mgonjwa kabisa kwa vile.
Ndio.
Utakuwa mgonjwa sababu kwa sasa mtu ambaye atakwambia sikia kifukuto, unajua mtu anagonjwa malaria huyo.
Mie hata iko nini sisikie baridi.
Usikie baridi.
Na nikivala vitu ni style mimi normal.
Kweli?
Ndiyo.
Basi nikwambie nafasi ambayo unaweza ishi Kinshasa, ukaishi Kalemi, Burundi, pale poa yani.
Ndiyo.
Unaweza kaishi poa. Sasa bwana Gloria, leo tuko na waalikwa, unaonaje kwanza? Wacheki poa kuangalia dangu pale anavala. Unaona?
Basi ni wadada wanokole, wadada wa
Walokole.
Walokole.
Kikristo.
Wa Kikristo sana.
Maana hivi tunaanza nao. Naamini kama watatujaza na Roho Mtakatifu maana
Amen.
Kabisa. Amen, amen, amen.
Amen.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza, ningependa dada yangu aongee nisikie sauti ile, sauti ile, sauti. Unajua mtu anaweza kaongea sawa, kuimba kaka ng'ombe. Mtu anaweza kaimba sawa, kuongea akaongea kaa ng'ombe. Unaona mimi nikitoka tu kwenye radio hapa sauti yangu inakuwa mbaya sana mpaka nafika wakati ambao mtu anaweza ongea nyumbani lakini atajua kama mimi ndio nakuwa naongea. Unaona? Kitu kama na kile pale. Ningetamani dada yetu nani ataanza pale. Asogelee kwanza mic. Dadangu unaitwaje kwanza kwa majina?
Kwa majina naitwa kwa jina la Chiza Maombi.
Au kanisani dadangu?
Olime.
Toa mikono pale.
Sauti.
Toa mikono.
Hauko natongozewa.
Kabisa, haiko natongozewa na haiko kanisani. So toa mikono pale itakuwa inatusaidia. Ulisema jina unaitwa?
Kwa majina ni Chiza Maombi.
Chiza Maombi.
Mimi natokea Garale na niko parmi waimbaji wa Chorale La Voix des Croyants.
Kabisa. Kakangu pia?
Na mie ni Akilimali Chiko Serafin. Natokea Garale, ni mwimbaji wa La Voix des Croyants, CEPAC ushirika Karale.
Kabisa. Dada yetu pia?
Mie ni Ketsia Bafakulera Kerale. Na mimi niko tu mwimbaji wa La Voix des Croyants.
Uko mwimbaji pia?
Ndio, kwetu ni Karale.
Dadangu pia?
Na mimi pia ni Esther Kalumuna Baraka. Na mimi ni mwimbaji mule mu La Voix des Croyants.
Kabisa.
Tunashiriki kanisa moja la UTM CEPAC ushirika Garale.
Kaswali kanakuja kadogo tu. Tanihurumia sababu mimi nakuja na maswali unaona. Kaswali kangu ni haka. Je, Mkristo wa kwaya kabisa mlokole anahitajika kupagala rouge kwenye midomo?
Kama kanisa yako inaruhusu, wanaweza itia hivyo.
Sasa nauliza hivi, kanisa la Shukrani, kanisa lenu, sio Shukrani, Ushirika inaruhusu hilo?
Ushirika.
Hapana, hairuhusu.
Sasa mbona unanitia?
Hapana. Mungu aliumba tu vile.
Alikumbaga vile? Maana hauwezi kuwa na besoin tena kutia rouge.
Hapana, haiko sana.
Haiko sana. Sasa jinsi ulivyosikia mpendwa msikilizaji, ujue kwamba tuko nao hapa kwa siku ya leo. Wametoka mbali sana, wamesafiri ili kuja hapa kuhudhuria kwenye kipindi yako inaitwa Mtazamo wa Wasanii, na wako na kiongozi wao ambaye anawasindikiza. Unasema tena jina nani kakangu?
Emmanuel.
Emmanuel. Asante. Kwa nini mtu akiwa Mkristo unampatiaga jina Emmanuel ya Paul, kisha tena utaongeza Frère Paul, Sœur nani? Nani Gloria? Sisikiaga Sœur Gloria, siyamsikiaka. Sijamsikiaka tangu nakuaga, sijasikiaga Sœur Gloria. Inakuwaga ni Sœur Esther na nani?
Sœur Esther. Ishakuwa jina ya Biblia.
Sarah.
Sœur Sarah.
Wanaongeza Sœur fulani.
Sœur fulani. Kwa nini?
Bo, kibinafsi kwanza Emmanuel ni kawaida.
Kawaida.
Kama mtu anazaliwa ku Noeli ama date inasogelea kwenda ku Noeli ama après Noel, mwale Desembre yote, inadepende sasa na familia.
Okay. Kabisa.
Souvent wanazoeaka wapanga wa Emmanuel.
Wa Emmanuel.
Lakini kama ndesema ku Paul na wengine majina ambazo zinapatikana katika Biblia, wengi inatuonesha kufuata mfano wao.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Siyawahi sikia mtu aseme njoo Yuda.
Si unaona? Basi unaona?
Alors ni kufuatana na mwenendo na matendo ya wale watu ndio maana tunapatia mfano.
Lakini mimi najua mwanamuziki ambaye anafanya secular music ambaye anaitwa Yuda. Unaona? Anaitwa Yuda. Yule jamaa anaitwa Yuda. Sasa tuzungumzie kwanza. Tukizungumzia historia ya kwaya. Kwaya yenyewe imeanza wakati gani? Au imeanza nao kwa wakati ya corona tu? Nikaanzia pale.
Hapana.
Sababu kuna kwaya nyingi sana wakati walikuwa wanaogopa corona ikabidi zianze kwaya.
Ndiyo.
Ndio kwaya zinaanza wakati ya corona. Ziko hivi? Ziko nyingi.
Ndio. Kwaya hii haikuanza leo. Ilianza mu 2005.
2005 kanali kukusha kwa watu.
Ndio. Zamani. 2005, lakini kukakuwa na kuwa perturbation fulani, kwaya inazimika, wenye wanashiriki sana ndani ya communauté CEPAC na CELPA wanajua ile problème.
Ndio.
Juu sisi ni kama pré-jeune. Alors ndani ya kanisa zingi sana unakutana wakati wa pré-jeune wanaanza eneza miaka ya kijene, wanawaambia wahamie ndani ya kwaya kubwa ama chorale centrale.
Ndio. Kabisa.
Sasa wakati ile problème inafikia, ba mingi sana abakubali kuenda changana na wakubwa wao. Kunaonekana shurti ndani ya kanisa kusema ke Kama mkubali kwenda ndani ya kwaya ya wakubwa, manake pale na mtaimbaka, na unajikuta wengi wanazofika, wanabakia Wakristo hawataimbaka tena. Sasa kwaya inazimika.
Kabisa.
Tulifanya hivyo omwe mara tatu, lakini hii yenye inaendelea mpaka hivi tulianza 2019 mwezi wa 7 mpaka hivi mwezi wa 7.
Ndio. Mlianza 2019 mwezi wa 7.
Ndiyo.
Ndio kitu yenyewe inaanza.
Ndiyo.
Na wewe ndo sijue kiongozi wa ngapi unaimiliki ile kwaya pale?
Mimi ni kama kiongozi wa kwanza mwenye ninaimiliki, ndio.
Kiongozi wa kwanza.
Kuanzia ile 2019 ningali mie ule ule.
Ukibebesha mimba nani anaweza kukufuata?
Mama yangu. Mbo ni jambo yenye siwezi furahia kama inafikia.
Gogo, si nikaswali tu.
Ndio. Na inaweza kuwa tu accident.
Niulize hivi, ukibebesha mimba nani unaweza mwachia kwaya?
Kama Mkristo kwanza tunajizuiza ile isifikie hata siku moja.
Ndio. Lakini inaweza kafikia.
Inaweza kafika.
Ndiyo. Na kama inafikia, kazi ya Mungu ndio kazi ambayo iko sake mtu wa kutumika.
Inaweza kafika. Kweli.
Ndiyo.
Taja yeye jina sababu huenda anaweza kuwa hapa. Taja tu jina na sema bwana leo makesho nikibebesha mimba. Inaweza fulani anaweza akachukua nafasi yangu.
Bo ndani ya kwaya nina wa vice president ama wa makamu wangu, niko na wawili.
Ndio. Kabisa.
Kuna kuwa Bukuze Bismarck na kuna kuwa Arsene Kafurongo, pia nafuatiwa na sekretere njo iko hapa Ketia Bafakulero.
Ndio. Kabisa. Yeah. Unaweza kachana ni.
Fuatana na gisi najua ni ule makamu tu. Makamu wa kwanza Bukuze.
Asante kabisa.
Lakini siwezi swete ifikie kabisa.
Hawezi penda ifikie.
Mungu atatusaidia.
Basi na sisi tunakemea kwa jina la Yuda.
Kwa jina la Yesu.
Tunakemea kwa jina la Yuda isifikie.
La Yesu.
Unaona, isifikie kwa jina la Yuda, yani isifikie.
Ndio, haiwezi fikia.
Sasa ndugu yangu tuulize, kuna baadhi ya nyimbo ambazo tunazo hapa za kwaya yenu.
Ndiyo.
Kwanza sijakuuliza wewe, chunga niulize kwanza dada yangu pale. Dada, kwa nini Wakristo wanakuwa wanatia kitambara kichwani?
Wanatia kitambaa kwa sababu ni shorti ya kanisani na wengine wanatia kwa sababu wanajisikia.
Wanajisikia. Wewe umeitia kwa nini?
Ni kwa sababu najisikia kuitia hata kama niko kanisani najisikia vizuri nikiivaa.
Unajisikia tu. Hatari. Hii moja ni hatari. Ni shida kabisa yani. Sababu ile naiona kuna wengine ambao wanakutana anatoka nyumbani kabisa, anakuwa anavala pantalon, alikuwa anavala sijui nini, akifika tu pale bwana nisaidie.
Anachaka kikwembe.
Nisaidie na kikwembe pale vile nitie. Wanampatia ndo anaingia sasa ndani. Unaona?
Ndio.
Sasa ndio niulize kwanza hapa kuna nyimbo zenu takriban 5 hapa ambazo niko ndani. Dadangu uliimba kwa nyimbo gani kwa hizi nyimbo ambazo niko nazo hapa?
Tuliimba kwa nyimbo inaitwa Wastahili.
Ningependa ile sauti ile, fanya kama vile unatombokea wadogo zako nyumbani. Unaona? Fanya vile. Ndio pale itakuwa sawa. Maana gisi unakuwa unatomboka nyumbani pale. Ndio vile gisi ufanye. Unaona? Itakuwa inatusaidia. Sasa niambie uliimba kwa
Wastahili, Ebeneza.
Wastahili.
Niliimba kuzote lakini zenye nili intervenir sana ni Wastahili na Ebeneza.
Intervenir zaidi.
Wastahili na Ebeneza. Ndio umeimba sana.
Na Bwana Yesu anaweza.
Umeimba nafasi ya ngapi?
Na Bwana Yesu anaweza. Bon, nilibeba chanson kwa
Chanson yote. Tayari.
Zaidi wastahili anaanza tu mwanzo pale.
Wastahili. Sauti yako ile.
Ni yeye.
Sami. Mpatie picha bwana. Kumbe ni sauti yake ile.
Ile ni quantième voix.
Patie picha bwana.
Première voix. Mbona unaongea kama pasteur sasa?
Ni hatari kweli. Anasema wastahili. Bwana, naitafuta tafutia hapa wastahili ili nione itakuwaje. Ili tumsikie dada yetu, tusikie pia wengine. Wengine wote wameimba ndani na wastahili.
Atujaze.
Ndi?
Wote pale.
Ndi. Sisi sote tumeimba ndani ya ndi.
Mmeimba. Nani ameanza? Yeye.
Ni yeye.
Kisha baada pale mimi mnakamata baada pale.
Sisi sote tunakamata. Mie nitaendelesha tena namwachia yeye.
Okay. Hilo unamwachia yeye. Sasa kwa nini ukamchagua yeye tu? Ipokuwa kwa binti watatu.
Wengine wana intervenir mu zengine na zengine bado haziyakuwa hatuya rekodi, ndio mwe wengine wako ndani ya kwaya haiko sisi sote ndio tutezibeba nyimbo, nyimbo haiziisha.
Ndio. Asante. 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 Bwana, tunafuata kwanza kitu inaitwa Wastahili. Nilikuwa nafuatilia mtu kwenye mitandao ya kijamii anaingia ananiambia, kaka Riche, hii nyimbo muitafutie video. Nikasema swadakta, itawezekana. Lakini mwisho wa siku nilikuwa sina cha kufanya, ilibidi Nikuite. Nikwambie bwana, watu wanalomba video ya hii kitu.
Ndio.
Sijui kama itawezekana.
Ndio. Ndio, video tayari zimeshakuwa tayari za nyimbo 5, lakini yenye tutaachia ni Nitetee, maana ndio inabeba titre album, zengine mpaka lancement ipite.
Nitetee. Ndio. Kabisa.
Lakini video tayari zimeshakuwa tayari.
Asante, tunafuata kwanza nyimbo Nitetee. Ningeomba Sami. Nadhani kama anakuwa anasindikiza sana kule. Unajua hii nyimbo unaoga pale mwisho, mwishoni pale wanaimbaga ngoja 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 ngoja. Wanaimbaga yelele mama. Nani ule alimbaga pale?
Wanaume wote.
Wanaume wote?
Ndio.
Ya, yelele mama. Kisha nini?
Ni vile tu wa binti nao wana intervenir.
Vile? Ile ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Ilikuwa ni hatari kabisa. Nilikuwa nifuatilia nikasema hii moja ni hatari kabisa. Ndio bana, utakuwa unatufuatilia nyumbani. Unaweza justement tuandikia kupitia 099 29 38 216. 99 29 38 216. 99 29 38 216. Utakuwa na swali yoyote ile ya kuuliza kwaya kubwa kutoka Karale. La Voix de nini?
Des croyants, sauti ya waamini.
La Voix des Croyants. Pale nilikuwa nakumbuka mara moja. Pale nilikuwa nakumbuka sana. 99 29 38 216. Cha kwanza unatuambia nyimbo yenyewe unaisikiaje kwanza? Nyumbani. Unaisikiaje ile nyimbo wakati inapigwa pale? Kisha bana tuulizane kwanza. Nikiangalia kwa hesabu za kawaida dadangu pale anafanana mpole sana. Ndani anakuwa anakuzingua sana wakati mnashuti. Wakati mnashuti pale inabidi umtengeneze tengeneze nini? Nani anakuwa anakuzingua sana?
Kati hawa
Kati yao pale.
mwanaume tena ni yeye Serafin.
Huyu jamaa
Wabinti wanajitahidi.
wakati tutapiga picha na jamaa hatakuwa.
Hatakuwa.
Hatakuwa sababu haifai anazingua kiongozi vile. Sasa kiongozi, tuongee, hii nyimbo tano tu ndio zitakuwa ama kuna zingine ambazo zinakuja?
Eza. Baada ya hizi kuna kuja zingine, lakini zinaenda tayari mu deuxième album, mu albumu ya pili.
Ndio.
Lakini ndani ya albumu hii ya kwanza ni hizi tano tu.
Zile tano tu ndio zitakuwa.
Kuna moya tulitosha zamani lakini tukaifanyia remix na ndio tulitia tu ndani ya album.
Ndio. Ya album. Gogo, kuna swali?
Yeah. Nilikuwa pana nijue siku gani uko mnatayarisha kupanga concert, na est-ce ile concert itakuwa ya watu wote wala ba mukanisa tu? Juu na mimi naweza penda na mimi nikuwe.
Kabisa. Lakini anajazaga mbio mbio, unaona?
Ndio.
Anajazaga mbio mbio sasa akijwaza msishangae.
Tutezi jua nafasi ya kumuweka.
Hata niko Katoliki na jazwaga.
Atajazwaga, unaona?
Ndio, hiyo sio shida.
Anajazwaga mbio mbio sasa isiwashangaze.
Ndio.
Unaona? Kitu kama na kile pale. Sasa tuambie nini kingine inakuwa inafuata? Inakuwa inafuata baada ya ile pale. Sijui kama aliuliza swali.
Ndio, nilisikia.
Anauliza kama sijui kutakuwa na concert ama tamasha fulani ambayo mtakuwa mnaandaa baada ya kufanya hivi yote, sababu hamkuifanya kwa bure nadhani.
Mnapanga concert.
Ndio. Ndio. Hata kama muda ya karibia zaidi, lakini tumeshaanza maandalizi.
Ndio.
Mwezi wa 7 le 14 ama le 21, mwale date mbili ndio tunatayarisha hii tamasha ama lancement officiel ya kulancer hii album.
Ndio.
Tungali nachunga barua ambazo tuliandika kwa baraza la kanisa, ndio watatupatia date fixe, lakini tuliandika ni ile date mbili pale le 14 ama le 21 ya mwezi wa 7. Ni pale kabisa utapata invitation, zitakuwa sana kabisa na watu wote wanaruhusia kukuya, hakuna limite.
Akijazwa mnamsamehe sababu akijazwa.
Asante kabisa.
Unajua akijazwa analaka chini.
Ndio. Ndio tunapendaka wao.
Atajiviringa.
Pale on exagere sasa kaka Rich.
Atalamuka.
Pale on exagere sana.
Ni vizuri.
Hata awe na sketi fupi, ajali.
Yaani nitalia njo.
Unaona? Kitu kama na kile pale. Lakini tuzungumzie kwanza kidogo kuhusiana na ile bonge la kitu.
Ndio.
Itakuja baada ya video za hii nyimbo ama itakuja?
Tumeshasema Tumeshatoa video, lakini juu watu wazione ama tuzipublie mpaka ndio ni mule ndio itaanzia.
Itakuwa mule ile siku.
Apres pale njo tutaezi pana sasa kufatana na gisi tunaishi Bukavu. Bo, wengine wanafuatia ku YouTube, ku réseaux sociaux, lakini ni mule ndio itakuwa mwanzo.
Ndio.
Lakini kabla ya hiyo, kabla ya tufikie hiyo date ama hiyo siku, Nitetee itakuwa publié, tutapana lien ya chaîne yetu YouTube kwenye ile nyimbo itakuwa publié, Nitetee tu, lakini zengine ine zinazobaki zitakuwa ndani ya flash, tunazilance hiyo siku mwezi wa 7.
Ndio. Sasa ni huduma ya Mungu ndio inatumaga watu wanafanya maconcert ama ni kwa ajili ya pesa?
Ndi. Kwa kwanza, ya kwanza
Kwanza ile kitu ngojea kwanza.
ndio hiyo kitu ni ya kwenda nao polepole.
Naona dadangu uko naangalia pembeni kule, subiri ndo niulize kwanza. Dadangu uko sawa?
Kelele.
Ndio, niko sawa.
Uko sawa, najisikia uko sawa.
Ndio, ndio sana kabisa.
Kama nyumbani vile.
Ndio.
Unaweza ukanijibu eh?
Ndio.
Okay. Nipenda nijue nini kulitaka kwenye muziki, sijui kama ulikuja tafuta pesa ama ulikuja kutumika kazi ya Bwana.
Yenyewe iliniletaka kwa kazi ya muziki nili kunyimbo njoo.
Nyimbo inaweza kaa nyimbo, inaweza kuwa kwenye kwaya, haina shida, haijalishi.
Ndio.
Nini kulitaka, sijui kutafuta pesa ama kutumika kazi ya Bwana.
Bite yangu ya munene yenye ilitumaka mimi nakuya ni juu niokoe kwanza kupitia mie mioyo na nafsi zenye zilikuwa zimepotea zirudie tena.
Uko mbali lakini kidogo. Kama ungezogea kidogo mbele, ingekuwa poa sana ungezogea mbele, unaona?
Na wache kujichora.
Mama tabi.
Na wache kujichora.
Njo yeye ule, njo yeye.
Njoo yeye ule. Tutamwona kwenye ile zile clip zile ndio tutamuona.
Ndi.
Maanake ya kwanza ni kuokoa mioyo.
Ndio, zenye zilikuwa zimepotea nizisogeze tena kwa Yesu.
Zilikuwa zinapotea. Unazisogeza sogeza pale.
Ndio.
Okay, unaziokoaje sasa? Kwa kuimba hivi.
Ni kupitia maneno yenye iko munyimbo na ndeza sema hata ya mkinywa tu hivi kisi niko nasema ndeza ubiri.
Kupitia nyimbo. Niulize kitu, pastor akikukamata. Anasema bwana, mtenda Nyangezi kuimba. Mtenda Minova kuimba.
Ndio.
Mtenda Kaziba kuimba. Mtenda Walungu kuimba. Mwisho wa siku mlombe kitu.
Kama tuko na transport wenyewe tunaweza jilipia, lakini ni kwa moyo yake sasa.
Nauliza nikaswali kadogo. Na nasema kama jibu yao itakuwa ndogo.
Ndio.
Anaambia leo mnaenda Kaziba, mnaenda imba, mnaimba. Na kweli mnaona watu wanatoa.
Ndio. Ndio.
Si mchezo, sababu Wakristo waga nawapendaga sana. Unaona? Wakristo sio kama watu wa secular music, sababu wakati wa secular music mtu anza tia pale, bwana mtoe humu ndani, hakuna mtu atatoa, lakini kwa Wakristo mtu anatoa kazi ya Mungu anatoa. Sasa nauliza hivi, uliona gisi walitoa Kaziba, unaona gisi wanatoa Walungu, unaona gisi wanatoa sijui Birava.
Ndio.
Mwisho wa siku marudi kanisani, mchungaji wa Mungu amumlombe kitu kabisa.
Hapana, ni kwa moyo wake sasa njo zamiri sasa.
Ifikia wakati mnarudisha, nasema bwana nilikuwa natumika tu kwa ajili ya Mungu, siwezi kamati.
Lakini
Kama nakupatia hayo.
Sinaweza kukataa sababu ulikuwa tumia kazi ya Mungu.
ndio siwezi katala. Siwezi katala kinipatia. Lakini siwezi mulomba kwa juu mimi najua Mungu atanilipa ya mingi kuzidia ile yenye nilipokea pale.
Kusaidia ile. Kwa nini usikatae useme bali isaidie kanisa kwa vitu vingine, sababu tunaona hapa hakuna sijui pendo, hakuna nini. Isaidie kanisa kwa vingine.
Ni kwa sababu kama mtu anafika nyumbani kwenu kama umeshaandaa chakula lakini
Ndio.
Akikupatia.
ya kumpatia kisha anakia katala. Anakatala maana tunaona unaomba sana.
Kweli?
Sana sana kusisi watoto wa kike sisi tukiwapigia wale maboyfriend wetu hapo anakataa.
Waegi.
Anakuwa anajisikia, anasikia vibaya,
Kwani hivyo
Yale utaona kabisa ulihomba.
hatari. Unaomba
Ndio.
kwani mchungaji naye akikupatia
ijapokuwa wewe ndio ulipana tena, unaombaje sasa tena ndio ulipana? Si pale unarudisha watoto watakula nyumbani.
ulikuwa na hiyo moyo ya kupana.
Kwa juu ungependa na akule.
Sasa ungependa kule?
Ndio.
Ni hatari kabisa dadangu wewe.
Nikuulize kitu.
Ndio.
Unafanya kazi gani mkorali?
Mie niko wa mu komite, mina husika na organisation.
Ndio.
Make mwenyewe hakuna mwanapiga sasa drum wala nini mkanisa.
Ndi
Ndio.
Na wewe
ye ni gitaa.
Gitari ndio napimaka.
Guitare.
mina supposons saa hii uko kunyumba hawelo nyuluko basa nakuita kanisani kuya upige gitari kanisa.
Mm.
Na ulikuwa nalala. Sio unafika watakulipia hata transport hata nini, hautanungunika kabisa.
Mbo ndeza nungunika pale vile kuko condition.
Kama niko mkosefu kabisa mimi siwezake, njo pale mina nungunika.
Maana unapatia pasta condition.
Njo pale mina nungunika. Kama sina kitu njo pale mina nungunika.
Maana wanabalipia kama transport
Nikani
Lakini rohoni pale
bawani nini?
banatulipiaka njo volonté yabo.
unanungunika, lakini rohoni ushagawahi
Ingiko baba motivake sasa kama sio shavi acha manake.
Hapana.
nungunika?
Hapana, ni kazi ya Mungu, mimi siwezi acha.
Ushawahi nungunika?
Mimi hapana, sijawahi nungunika.
Hawezi sema.
Ah. Wakristo anakuwa wafichi, ndo shida.
Hapana.
Hapana.
Ndo shida.
Ah, sijawahi nungunika.
Eh bana, tulisema tuko 099 29 38 216, 99 29 38 216. Kuna mtu anasema bonsoir Rich, ni Jonathan Chimanuka kutoka Bagira. Vraiment nyimbo iko poa sana na courage sana kwa mastaa wetu mle ndani. Jonathan anakuwa na encourager. Huyu jamaa anatoka Chimpunda, kuna unajua Chimpunda?
Asante. Ndiyo.
Wewe unapajua eh?
Ndiyo.
Asanteni sana. Mtu mwingine anasema jambo ni Gilles Mateso wa PZ, wale watu wanajua ile mbaya. Nikikuonesha mwishoni hapo unaona eh? Anamalizia ile mbaya gisi inavyoenda pale ni hatari.
Ndiyo.
Na bado hujawasikia. Subiri pale wasikie ndio itakuwa hatari sababu pale ni nyimbo tu. Anasema mie sina bawili. Donc mie sina bawili, mi naanzaka fanya mazoezi juu mpaka nifanye kitu na umoya mwa ile chorale wala nijiunge juu nyimbo donc nyimbo inaniinspire sana, sijue kama donc sijue kama walinyonyaka maziwa ya mama tu ama ndio jamaa anakuwa anauliza pale. Sasa pale kulikuwa hakuna swali, walikuwa wanawasifia tu.
Ndiyo.
Hapa inabidi tuwasikie sasa. Ningeomba ndugu yangu Sami Bita ambaye anatusindikiza kwa ufundi kule chini, inabidi ajipange sawa sawa, sababu hapa tunataenda na hawa jamaa tuwasikie. Je, ni kwenye sababu sisi wanaweza kaongezea si vile?
Ndiyo.
Hapa sasa tunatafuta wasikiliza kwanza, unaona eh?
Ndiyo.
Itakuwa ni jambo la muhimu. Jamaa yangu una gita pale?
Ndiyo, iko hapa.
Fanya kidogo tusikie. Fanya kidogo nyumbani watu wasikie. Ngoja, ngoja. Ngoja sasa. Ngoja sasa. Mimi natafuta watilia biti hapa. Hii biti itabidi kidogo mtufatishie na maneno tuwasikie sasa mkiimba.
Ndio.
Unaona itakuwa ni jambo la muhimu sana tena sana tena sana. Hii kitu hapa nadhani kwamba itakuwa inafurahisha pia wasikilizaji nyumbani ambao wanatufuata kwa hii mida. Gogo, nadhani kwamba baada ya hii nyimbo utakuwa pia unatuambia umesikiaje, umeonaje wakati wanafanya ile kitu. Watu ambao wako Facebook, na narudi tena kwenu, niwasome, nisome comment zenu. Watu ambao wako YouTube ndasoma comment zenu hapa hapa kwenye kipindi Mtazamo wa Wasanii. Sasa muandike wengi sana. Tumia tu Sven Radio Facebook, Sven Media TV YouTube. Pia kama uko unatufuata unaweza ukaandika tu Richard Rudaindo ACTUS, vile vile niko sana pale na tuko live, unaweza ukatufuata kupitia ile pale, ikakuwa ni jambo la muhimu. Sasa hapa naachia hii kitu hapa, jamaa zangu, najua kwamba wako natufuata, najua kama jamaa zangu wako natufuata, na itakuwa ni jambo la muhimu sana, ili najua kwamba itakuwa ni baraka sana tena sana tena sana tena sana tena sana, sababu hii ya leo itakuwa ni hatari, wataita Mungu awatetee. Hii ya leo ni mpaka waite Mungu awatetee, sababu najua kwamba watarudia karale, wanachoka hii kwa siku ya leo. Itakuwa ni jambo la muhimu sana tena sana tena sana tena sana, itakuwa ni jambo la muhimu. Unaona? Sasa naachia